Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wetu wa Mangulingwa TV. Kama wewe ni mgeni wa kutembelea video zetu, hizi ni video za mfululizo wa kitiba za kiasili au wengine wakiita tiba mbadala. Leo uko na mimi Haji Omari almaarufu Mtabirishuza katika Mangulingwa TV. Nimepata mwaliko wa kuzungumza na nyinyi. Nilikuwa nimewaandalia tiba ndogo, tiba ambayo unaweza ukaifanya wewe ukiwa hapo nyumbani. Na tiba hii ni tiba muhimu kwa sababu ni matatizo ambayo mara kibao yanawakuta watu. Tatizo ambalo nataka nilizungumzie leo ni tatizo ambalo linawakumba watu juu ya matatizo ya mdudu wa kidole almaarufu wakimwita. Mdudu wa kidole mara nyingi inawapata watu kutokana na matatizo tofauti tofauti ambayo yanaweza kupelekea kupata hilo tatizo. Lakini tiba yake kwa kifupi tu, tiba yake ni ndogo na ni tiba rahisi ambayo unaweza ukafanya wewe hapo nyumbani ulipo, na hatimaye tatizo hili likawa limeondoka kabisa, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Wakati mwingine mtu mwingine anapata kilema. Tiba yake ya kwanza kabisa, kama utajikuta tayari umekwishapata hilo tatizo, basi tafuta tunda moja ambayo inajulikana sana kama nyanya ndulele au nyanya mbwanyula au kitu nini wanazi mtulatula. Kamata mtulatula wako, chukua ile mbegu, itoboe saizi ya kidole chako ambacho chenye tatizo hilo tatizo, alafu tumbukiza, vaa mithili ya mtu anayevaa pete, baki nayo, tatizo lako litakuwa limekwisha. Ama wengine vidole vyao vinakuwa vikubwa kutokana na maumbile ambayo wako nayo, alafu nyanya aliyoipata ni ndogo, ni ngumu kutoboa na kuingiza kidole. Basi chukua nyanya hiyo, iponde ponde, tia kwenye kikopo ambacho kina saizi ya hicho kidole chako, utakuwa unatumbukiza kila siku hicho kidole chenye tatizo. Ndani ya siku 7 au zaidi utakuta tatizo hilo limekwisha. Lakini mara kwa mara, kama hii siku 7 ni wiki moja, tatizo lako litakuwa limekwisha. Asanteni sana. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kama kuna swali chini ya video hii, ili notification ikufikia ya Mangulingwa TV na wengine wapate ujumbe ambao wewe umeupata. Asanteni sana.